Nimezaliwa, niwape picha kamili. Mimi nimezaliwa mwaka 40 tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka 81 ya biashara. Nyumba zangu ziko mbili pamoja. Na nashughulika na mambo ya kuuza uza nguo vijijini. Na wapa vijana wanasambaza. Kuanza kwangu sijaanza mimi. Mume wangu alijiingiza kwenye kampuni moja ya wazungu. Hiyo kampuni ikamwambia, Kisamba, ungechukua teksi hapa mjini, teksi ni ndogo. Chukua teksi uendelee na biashara hiyo itakuokoa. Wakati huo teksi hapa mjini ziko mbili tu, ya kwetu mimi na mume wangu ikawa ya tatu. Tumeendelea nayo hiyo teksi mpaka kufikia mwaka 64 tukawa tumepata basi moja la kwenda Urambo. Tukaendelea nayo hilo basi, baadaye tukashindwa, tukarudi kwenye teksi tukiendelea nayo. Na mambo ya teksi hiyo kuendelea nayo, hatukuwa tuna hela mikononi, tulikuwa tunakopa kwenye makampuni. Kampuni wanatukopesha, tumia na gari yako ile uliyokuwa nayo, wanaisaminisha ile gari, alafu utaongezea hela kidogo, wanakubadilishia, wanakupa gari nyingine. Tumeendelea nayo hivyo mpaka kufikia wakati wa uwezo sasa tunaweza tukanunua gari yetu mkononi kwa fedha yetu. Tunarejesha vizuri mikopo, kampuni ikatutambua vizuri mpaka wakati wa uhuru umefika, tunaendelea na mambo hayo. Bahati mbaya na nzuri, mwaka 90 amefariki mzee Kisamba, akawa ameniachia mimi kumbukumbu zote tulizokuwa tukizitumia wakati tunakopa tulizitunza. Sasa kuna watoto wangu waliyesoma, ndio wapo kina Amiri Kisamba Dar es Salaam. Amiri Kisamba hakutaka kazi ya kuajiriwa, alisema mimi nitatumia kazi aliyokuwa akifanya baba yangu mimi. Sasa atapata wapi mdhamini? Mdhamini ikawa zile kumbukumbu tulizokuwa tumezitunza. Akaenda kuonesha kwenye makampuni fulani, wakawa wamefuatilia mpaka kuja kujua mahala hapa Tabora maisha yetu sisi wazazi pamoja na watoto tumewalea, wamnaishije. Mtoto wangu akapata kibali cha kuagiza kwanza magari 6 kutoka nje, wakamletea, akauza, akarejesha vizuri. Akakaa akatumiwa magari kama 17 hivi, akarejeshwa vizuri. Mpaka hivi leo hii anaagiza magari hata 30, ila ile vurugu ya sasa hivi kwenye kuagiza biashara nje kunakuwa kuna mkwamo, vipingamizi fulani, lakini biashara yake mpaka sasa hivi ni hii, yuko pale Kariakoo. Sikutaka kujilea kutegemea watoto. Mtoto anapata maendeleo kulingana na shina anapotoka, wana msimamo upi, wana mwendelezo upi, na mtoto atapata maendeleo kulingana kwenye nyumba kwa mzazi. Sasa mtoto anayeweza kuanzisha maisha, mfano wewe hapa, nyumba ya kupanga, mke unaye, watoto wawili wanakutegemea, na mimi mama yao, mama yako nikae na mimi nakutegemea wewe. Sasa hapo nakuchanganya akili. Mke wako mhudumie, watoto wahudumie, mama mimi nataka sabuni. Kwa hiyo swala hili kwangu ni gumu mpaka hivi leo ndo naona naendelea na mikopo. Tena na biashara yangu ya asali nilikuwa nimewekeza shilingi 2,100,000 kusudi wanipe shilingi milioni 6 niingie Uyowa kule kwangu, nina sehemu yangu kule. Hii 450,000 ya wakusanyaji. Milioni 6 hizi nitanunua asali, wanakuja kina Hamduni kutoka Ichemba wanabeba asali kupeleka Dubai. Nikisha maliza biashara ya asali narudi mjini, nashughulika na mambo ya kufyatua matofali ama kuuza mahindi. Mafanikio yangu, maisha yangu ni mazuri, sio ya kuhangaika. Mpaka familia yangu wanayenifahamu, hata majirani zangu. Ndiyo maana kwanza umri nilionao kunikubali vijana kuniunganisha kwenye kazi zao sio rahisi. Kwa hiyo kuniunganisha kwao kunategemea na nini watakachokivuna upande wao. Sasa hivi nina gari linalo, kama ungekuwa mwenyeji ng'ambo, kuna mtoto wangu anaitwa Shabani Kisamba, anabeba michanga, anabeba mawe. Mimi mwenyewe nina pikipiki ya biashara, nina nyumba mbili nimepangisha na ninaishi pale.